Imani ya kwanza haijafikia malengo yangu.
The first faith hasn't reached my goal.
E Baba, naomba unisaidie.
Please help me.
Sasa nimechoka, nimechoka, moyo wangu umechoka.
Now I'm tired. I'm tired. My heart is tired.
Ninaomba unisaidie Baba, naomba unisikie leo, naomba unisikie leo.
I want you to help me, Father. I want you to hear me today. I want you to hear me today.
Sikia maombi yangu, sikia kilio changu, sikia kilio changu, gusa maumivu yangu, maumivu yangu ni makubwa.
Listen to my prayers. Listen to my cries. Listen to my cries. Touch all my pain. My pain is so huge.
E Baba,
Oh, Father.
Baba,
Help me.
moyo wangu umechoka, moyo wangu umechoka, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia, akili yangu imechoka, akili yangu imechoka.
My heart is tired. My heart is tired. My heart is in pain. My heart is in pain. I'm so tired, Father. My head is tired, Father.
Baba, nimechoka, Baba, nimechoka, Baba, nimechoka, Baba, nimechoka, Baba, nimechoka, Baba, nimechoka, nimechoka,
Father, I'm tired. Father, I am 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 tired. I am tired.
nimechoka,
I am tired.
nimechoka,
I am tired.
nimechoka na mateso, nimechoka na mateso.
I'm tired with the trouble. I'm tired with the trouble.
Baba, niokoe leo, Baba, nisaidie leo.
Father, save me today. Father, save me today.
Uko wapi Baba?
Where are you, my Father?
Uko wapi Baba?
Where are you, my Father?
Angalia moyo wangu, angalia moyo wangu, angalia moyo wangu.
Come to my heart. To my heart. To my heart.
Baba, nimechoka.
I am tired.
Sema Baba, nimechoka.
Father, I'm tired.
Endelea kuongea, endelea kuongea, endelea kuongea, endelea kuongea, endelea kuongea.
Father, I'm tired. Keep speaking. Keep speaking. Keep speaking. Keep speaking.
Ongeza sauti, ongeza sauti, endelea kuongea.
Add your voice. Add your volume. Keep speaking.
Mwambie Baba nimechoka, mwambie Baba nimechoka.
Tell your father you're tired. Father, you're tired.
Endelea kuongea, yataje mateso,
Talking. Tired.
yataje mateso yako, yataje mateso yako.
Say all your troubles. All your troubles.
Mwambie Baba nimechoka.
Tell your father you're tired.
Endelea kumwambia, endelea kumwambia pale umechoka, pale unateseka, mwambie Baba nimechoka, mwambie Baba nimechoka.
Tell your father. Telling your father. I am tired. It's enough. Tell your father you're tired. Tell your father you're tired.
Endelea kuachilia imani, achilia imani yako.
Keep releasing the faith. You keep releasing.
Mikono yako mbele yangu.
Please put your hands forward.
Yako maumivu makubwa unayapitia,
There is a great hurt that you're going through.
yako mateso makubwa umeyabeba, iko mizigo mikubwa umebebeshwa.
There are great problems that you're carrying. There are big luggages that have been carried.
Watu walichafua imani yako ili waweze kukumaliza.
People destroyed your faith so that they could finish you.
Sasa iko imani mpya ambayo imewekwa ndani yako na inakwenda kuwekwa ndani yako.
Now there is this new faith that is being instilled inside of you. It is going to be inside you.
Hiyo imani mpya itazuia matatizo, itazuia mikosi, itazuia magonjwa, itaondoa majini yote, itavunja mizimu yote, itakata minyororo yote, itaondoa ubaya wote, na kila aliyekudharau ataanza kukuheshimu.
That new faith will destroy all problems, restrict all curses, restrict all diseases, remove all the demons, break all the bondage, cut all the chains, remove all the badness. Everyone who disrespected you will start respecting you.
Sema, e Baba, ninanyosha mikono yangu mbele ya madhabahu hii, ninajiungamanisha katika madhabahu ya mito ya baraka.
Say, oh Lord, I raise my hand in front of this altar. I connect myself with this altar, with the river blessing.
Sasa naanza kupokea imani mpya kutoka madhabahuni hapa, ili matatizo yoyote niliyokuwa nimeyabeba yaanze kuondoka, yaanze kupotea, yaanze
Right now, I start receiving new faith from this altar. So that all the problems that I was carrying start living, start flying away, Bible,
Ezekieli 37
Ezekiel 30,
mstari wa kwanza hadi wa 11.
chapter 1 to 12.
Mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Verse 1 to 12.
Tarudia.
I'll repeat.
Ezekieli 37
Ezekiel 30,
1 hadi 11.
verse 1 to 12.
Tutasoma chap chap.
We shall read quickly.
Karibu usome Biblia.
Please welcome to read the Bible.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Yes.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
The hand of the Lord was upon me,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana.
naye akanichukua nje.
and he carried me out of the spirit.
Akanichukua wapi?
He carried me where?
Mko hapa jamani?
Are you here, people?
Mko hapa?
Are you here?
Mko hapa?
Are you here?
Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
And he carried me out in the spirit of the Lord,
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo bonde limejaa mifupa.
and he set me down in the midst of the valley, and the bone was full of bones.
Sema amina kubwa nisikie tena.
Say a big amen that you're hearing.
Huyu ni Ezekieli,
This is Ezekiel.
alichukuliwa na Bwana akampeleka mpaka kwenye bonde, na lile bonde lilikuwa limejaa mifupa.
He was taken by the Lord, and he took him until the valley. And at the valley, he was full of bones.
Hakuchukuliwa kama mtu halisi, alichukuliwa katika ndoto akiwa amelala.
He was taken as a normal person. He was taken in dreams. When he was asleep, God appeared to him, and he took his soul, and he took it to the valley, the one that was full of bones.
Mungu akamtokea, akaichukua nafsi yake akaipeleka mpaka kwenye bonde lililokuwa limejaa mifupa. Sema amina kubwa nisikie tena.
Say a big amen that you're hearing.
Ijumaa nikasema kwamba kuna watu mnaota ndoto mbaya,
On Friday, I said there are people who have bad dreams.
na wengi matatizo mengi yameanzia kwenye ndoto, na wengi wamekufa, chanzo chao ni kwenye ndoto, na wengi wamefukuzwa kazi, chanzo ni kuota ndoto, na wengi wamekuwa viziwi na mabubu, chanzo chake ni ndoto.
And most of their problems, they have started through their dreams. Most of them have died. The source is their dreams. And most of them have been chased out of work because of their dreams. Most of them have been deaf and dumb. The source is the dream.
Watu wengi wamekuwa wakioteshwa ndoto mbaya, na ndoto mbaya nyingi zimeleta umaskini, zimevunja ndoa, zimevunja mahusiano.
Most of people have been having bad dreams. Most of bad dreams, they have brought poverty. They have broken marriages. They have broken relationships.
Wengi wamekufa, wengi wamekuwa vichaa kwa sababu ya ndoto mbaya.
Most of them have died. Most of them have gone crazy because of the bad dream.
Chanzo cha ndoto mbaya kwenye maisha ya mwanadamu ni hatari.
The source of dreams, bad dreams, in the life of human beings is dangerous.
Mara unaota uko makaburini, unaota unachukuliwa, unapelekwa kuzimu, unapelekwa porini.
Mostly you are in a prayer. You are taken in hell. You are taken in the forest.
Ukitoka porini, lazima akili yako ihame, lazima akili yako ihame.
When you come out of the forest, your mind get away from you. Your mind might shift.
Na ndio maana nasema ya kwamba katika mwezi huu na katika mwaka huu wa mambo makubwa, wa imani mpya, wa kuteka nyara, lazima ndoto mpya zinaenda kutokea ndani yako.
That's why I'm saying that in this month and in this year, there are big things. By faith, new faith, capture. Must be new. Happen inside of you.
Ndoto za uponyaji, ndoto za kufungua biashara kubwa, ndoto za maendeleo, ndoto za kuinuliwa cheo.
Dreams of healing. Dreams of opening big businesses. Dreams of development. Dreams of lifting you in a new position.
Sema amina kubwa tena.
Say a big amen again.
Ziko ndoto ukiziota lazima upoteze amani asubuhi.
Their dreams, you must lose faith in the morning.
Kuna watu ukishaota ndoto mbaya, asubuhi unaamka kichwa kinakuuma, asubuhi unaamka hauna appetite ya chakula, unaamka asubuhi hauna furaha kwa sababu ya ndoto mbaya.
There are people who have bad dreams. In the morning they have headaches. You wake up in the morning with no appetite. You have no happiness in the morning because of bad dreams.
Wengine ndoto mbaya wakiziota wanatamani hata kujinyonga,
When others have bad dreams, they go for suicide.
lakini leo ninasema ya kwamba hautaota ndoto mbaya ndani ya maisha yako tena.
But today I say, you won't have bad dreams in your life ever again.
Utaanza kuota ndoto za uponyaji na maendeleo na utajiri na kufanikiwa.
You start having good dreams of healing, anointing, progress, and development in your life.
Sema ayaya.
Say, I am.
Na tazama,
Na tazama,
Behold,
palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
palikuwepo na mifupa mingi katika ule uwanda,
there were very many in the open valley.
nayo tazama,
nayo tazama,
And lo,
ilikuwa mikavu sana.
mifupa ile ilikuwa mikavu sana.
those bones were very dry.
Akaniambia,
Ndipo akaniambia,
And he said unto me,
mwanadamu,
mwanadamu,
Son of man,
je,
je,
then
mifupa hii yaweza kuishi?
mifupa hii yaweza kuishi?
can these bones live?
Nami nikamjibu,
Nami nikamjibu,
And I answered,
E Bwana Mungu,
E Bwana Mungu,
O Lord God,
wajua wewe.
wajua wewe.
thou knowest.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena,
Again he said unto me,
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii juu ya mifupa hii,
Prophesy upon these bones,
uiambie,
uiambie,
and say unto them,
enyi mifupa mikavu,
enyi mifupa mikavu,
O ye dry bones,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
hear the word of God.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
Thus said the Lord unto these bones,
tazama, nitatia
tazama,
Behold,
pumzi ndani yenu,
nitatia pumzi ndani yenu
I will cause breath to enter into you,
nanyi mtaishi.
na nyinyi mtaishi,
and ye shall live.
Nami nitatia mishipa juu yenu,
na mimi nitatia mishipa juu yenu,
And I will lay sinews upon you,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
na mimi nitaleta nyama iwe juu yenu,
I will bring up flesh upon you,
na kuwafunika ngozi,
na kuwafunika ngozi,
and to cover you with skin,
na kutia pumzi ndani yenu,
na kutia pumzi ndani yenu,
and to put breath in you,
nanyi mtaishi.
na nyinyi mtaishi,
and ye shall live.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
na ninyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
And ye shall know that I am the Lord.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Basi Ezekieli akaanza kutoa unabii kama alivyoamriwa.
So Ezekiel prophesied as he was commanded.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata Ezekieli alipokuwa akitoa unabii,
Even if Ezekiel was prophesying,
palikuwa na mshindo mkuu.
pakatokea mshindo mkuu.
there was a big thunder.
Mshindo maana yake ni kama tetemeko,
There was like an earthquake.
ni kama mtikisiko, ni kama hali ya badiliko, ni kama hali ya tofauti kuliko na vile vilivyokuwa.
It was like a shaking. It was like a change. It was a difference before even what was there.
Wakati anatabiri Ezekieli, pakaanza kutokea hali ya badiliko.
When Ezekiel was there was a new change.
Na mimi leo natangaza badiliko ndani ya maisha yako.
New changes in your life.
Pakatokea badiliko kubwa ndani ya maisha yako.
Big change in your life.
Badiliko kubwa likatokea.
Change in your life.
Badiliko kubwa likatokea.
Change shall occur.
Kishindo kikatokea ndani ya biashara yako, ndani ya afya yako, ndani ya ndoa yako.
Big thunder shall your business, your health, your marriage.
Badiliko likatokea kila mahali.
Be a change. Everywhere.
Badiliko likatokea.
Be a change.
Pokea badiliko ndani ya watoto wako.
See the change inside of your children.
Pokea badiliko kila mahali paliposhindikana.
See change. Wherever it was impossible.
Pokea badiliko, pokea badiliko.
See the new change. See the new change.
Sema amina kubwa.
Say a big amen.
Wakati Ezekieli anatabiri,
When Ezekiel was prophesying,
pakatokea kishindo kikubwa, tena kishindo kizito, tena kishindo cha nguvu.
there was a big thunder, then a heavy one, then a powerful one.
Pakatokea mtikisiko.
Then there was a shaking.
Hata mimi wakati ninaomba mahali hapa, wakati naendelea kutabiri mahali hapa, nina imani kuna kishindo kikubwa kinaenda kutokea ndani ya maisha yako.
Even when I pray here, when I continue prophesying here, I believe there's a big in your life.
Maisha yako yatabadilika, furaha yako itaongezeka, hautajuta tena.
Life will change. Happiness will add. Never regret.
Kila paliposhindikana pataenda kuwezekana.
Whatever was impossible, it's going to be possible.
Hata kama ni mateso uliyokuwa umeyabeba yataondoka mwenyewe kulingana na kishindo hiki kinachoenda kuingia ndani yako.
Even if there are problems that you were carrying, are going to leave by themselves because of the thunder that is going to enter inside of you.
Sema amina kubwa nisikie.
Say a big amen I should hear it.
Wakati Nabii Ezekieli anatabiri, pakatokea na mshindo mkuu, mara tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaanza kusogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie.
When Prophet Ezekiel was prophesying, there was a big thunder. Then and those bones came Bone to bone.
Wakati anaendelea kutabiri, ile mifupa iliyokuwa imejitenga ikaanza kusogeleana yenyewe, maana liko tetemeko lilitokea, mifupa ikaanza kusogeleana.
When he was prophesying, those bones that were apart closer because of the earthquake. Started coming closer.
Na mimi ninasema ya kwamba kupitia imani mpya tetemeko linakwenda kutokea, afya yako inakwenda kurudi tena, afya yako inakwenda kutengemaa, kila cha kwako kinakwenda kurejea tena.
I said that to be an earthquake. Your health is going to come back. Your health is going to be good. Everything is going to become back.
Hata kama waliiba akili kidogo, hata kama kuna akili waliiba kidogo, wakati naendelea kuachilia maombi hapa, liko tetemeko litatokea, akili ya mwanao itaanza kurejea tena ndani yako.
Even if they stole your knowledge, even if there's a knowledge stolen, I long to release the prayer. There is an earthquake to come to normal.
Kila unapotoa utabiri katika madhabahu hii,
Whenever I prophesy on this altar,
kila unapotoa utabiri katika madhabahu hii, kupitia hii imani mpya, nina imani kuna tetemeko kubwa lililojaa kishindo linakwenda kuanza kutengeneza afya yako njema, maisha yako mema, ndoa yako mpya, watoto wako wapya.
whenever I prophesy over this altar, through this new faith, I believe there is an earthquake that is big done. That's going to start making good health, good life, beautiful marriage, new children.
Sema amina kubwa tena.
A big about a bed.
Wakati ninahubiri hapa nikawa naona
When I was prophesying here, I was singing name Priska.
jina Priska. Priska ni nani?
Who is Priska?
Priska. Hata kama upo kimbia.
If you're here, please run.
Priska.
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 Wakati huo
At that time,
unaandaa kitabu fulani cha Mathayo.
prepare the book of Matthew.
Andaa kitabu fulani cha Mathayo.
Prepare the book of Matthew.
Mathayo.
Matthew.
Priska.
Priska.
Priska wote njoni.
All Priscas come forward.
Wote.
All.
Wewe ni nani?
Who are you?
Unaishi wapi?
Where do you live?
Madafu.
Madafu.
I live at Madafu.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Priska.
Priska.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Who are you?
Nani?
Priska.
Priska. Upo mtoto wangu.
You are here, my child.
Wewe nani?
Who are you?
Priska. Unaishi wapi?
Where do you live? Where do you live?
Nini sasa?
What's the problem?
Wewe nani?
Who are you?
Unaishi wapi?
Where do you live?
Weka mikono juu namna hii.
I live at Madisi. Put your hands up, please, like this.
Weka mikono juu. Ukifika hapo usipaniki. Weka mikono juu.
If you reach here, please don't panic. Put your hands up.
Weka mikono juu.
Lift your hands up.
Inua kinywa chako hivi.
Open your mouth.
Usianguke chini.
Don't fall down.
Mungu akupe nguvu katika maisha yako.
God give you strength in your life.
Amani iwe juu yako.
May peace be upon you.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
May God give you strength starting from today.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
God give you strength starting today.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
God give you strength starting today.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
God give you strength starting today.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
God give you strength starting today.
Mungu akupe nguvu kuanzia leo.
God give you strength starting today.
Uwe na amani.
Have peace.
Amani iwe juu yako.
Peace be upon you.
Amani iwe juu yako.
Peace be upon you.
Pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani.
Receive peace, receive peace, receive peace.
Mungu awabariki sana. Naomba jina Pendo, Pendo.
God bless you.
Pendo.
Pendo,
Pendo, kimbia.
run quickly.
Pendo, kimbia.
Pendo, quickly, run, Pendo.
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 Pendo, run quickly, please.
Weka mikono juu.
Lift your hands up, please.
Nyosha mikono yako juu.
Lift your hands up, please.
Funika macho.
Shut your eyes.
Achama. Chama.
Open your mouth.
Mungu akusimamie.
God stand beside you.
Akufungua kila achama.
Open your mouth.
Kufungua maisha yako yote.
God to open your life.
Kama kuna usianguke chini.
Don't fall down, please.
Kama kuna uharibifu ndani yako uondoke.
If there is any kind of destruction, should be removed.
Kama kuna mateso, usitoe ulimi, nitakuacha mimi.
If there is any suffering, don't take your tongue out.
Mungu akusimamie, fungue kile ninachokiona kwako.
God stand beside you. Open your mouth. Whatever I see inside you, don't take your tongue outside.
Usitoe ulimi, nitakuacha. Mungu afungue maisha yako.
God open your life.
Mungu afungue maisha yako.
May God open your life.
Mungu afungue maisha yako.
May God open your life.
Pokea neema.
Receive grace.
Neema iwe juu yako kila upande, ufunguliwe.
Grace be upon you. Every side be open.
Pokea neema baraka.
Receive the glory blessing.
Pokea neema mpya.
Receive the new grace.
Neema mpya iwe juu yako.
The new grace upon you.
Pokea neema ya badiliko.
Receive the new grace of change.
Neema iwe juu yako.
The grace be upon you.
Pokea neema kwa damu ya Yesu Kristo.
Receive grace by the Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Stella, kimbia jina Stella.
Stella, come quickly.
Stella, Stella, kimbia jina Stella.
Stella. The name Stella, come running.
Stella, Stella, Stella.
Stella.
Weka mikono juu.
Lift your hands up, Stella.
Sogea hapa.
Come closer.
Wewe shika imani sana. Wewe niangalie.
Stella, look at me.
Shika imani sana.
Hold your faith.
Na ukishika imani utanishukuru.
If you do so, you thank me.
Liko badiliko kubwa kwako.
There is a big change in you.
Unanipata vizuri?
You get me?
Inua.
Open your mouth.
Pokea neema.
Receive grace.
Neema iwe juu yako na kufungua kwa Mungu Baba.
May grace be upon you. I open you in the name of Jesus.
Funguliwe kuanzia sasa.
Starting today, receive the peace of your life.
Pokea amani ya maisha. Pokea baraka kubwa. Amen.
Receive a huge blessing.
Joyce, Joyce.
Amen. Joyce, Joyce,
Kimbia kama upepo.
run like wind, Joyce.
Mifupa mikavu, chama kinywa chako.
All the dry bones.
Mungu asimame juu yako.
Open your mouth. God stand beside you.
Fungua, chama na kufungua maisha yako yote.
Open, open your mouth, open your mouth. I open your life today.
Maisha yako yafunguliwe kila upande.
Your new life will be open today. Every side, God must do something inside of you.
Mungu afanye jambo kwako. Pokea nguvu kwa damu ya Yesu Kristo.
Receive by the blood of Jesus Christ.
Pokea haki ya maisha yako.
Receive everything in Jesus Christ.
Pokea haki ya maisha yako na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo.
Receive the right of your life. I open by the blood of Jesus.
Achilia upako wa amani katika maisha yako.
Receive the peace in your life.
Pokea furaha.
Receive happiness.
Pokea majibu.
Receive answers.
Majibu yaje kwako.
Receive to come to you.
Pokea neema majibu.
Receive the grace of answers.
Pokea kufunguliwa.
Receive anointing.
Pokea neema mpya na kujaza nguvu sasa.
Receive new grace. I give you new strength.
Pokea ushindi kwenye maisha yako.
Receive winning.
Pokea neema ya msaada.
Receive the grace right now.
Amen. Baada ya kutabiri Ezekieli, mifupa mikavu ikaanza kuota nyama.
After Ezekiel prophesied, the dry bones, they started having flesh.
Ile mifupa ilikuwa haina pumzi.
The bones had no breath.
Inamaanisha kwamba kuna watu waliokata tamaa,
It means that people have given